Mingi zaidi. Tumesema tangu uhuru mpaka wa leo, ukiwacha mwaka 2002 uchaguzi Kenya hii imekuwa na shida kila mara kwa mara. Kwa nyingine, yale yote ambayo waanzilishi wa taifa la Kenya walikuwa wanataka hazijafanyika mpaka wa leo. Hatujaunganisha taifa la Kenya. Kuna ubaguzi ya kikabila. Vijana wakaenda kufanya mtihani ya kutafuta kazi, akitaja jina yake tu tayari inajulikana kama atapata au hatapata. Kwa hivyo tuko na nchi mingi ndani ya taifa moja. Kuna ubaguzi kwa upande ya dini, kuna ubaguzi ya kijinsia, kuna ubaguzi ya rangi, kuna ubaguzi ya kabila. Kwa hivyo hatuko na taifa la Kenya. Upande mwingine tukaongea juu ya mambo ya ugatuzi. Tukasema vile tulikuwa Bomas tukaongea juu ya ugatuzi haijatekelezwa. Ugatuzi tulileta ilete faida kwa Wakenya, lakini bado haileti faida vile inatakikana. Tukasema vile vile kwa upande ya umaskini, kwa upande ya kazi ya vijana tuna shida mingi zaidi. Baada ya mazungumzo mrefu tukasema wewe toa mtu yangu yako na mimi nitoe yangu, waende weke kwa maandishi. Wakaenda wakaandika, zikatoka point 9. Tukaweka hiyo katika inaitwa Memorandum of Understanding. Kasema yeye ameridhika na mimi nimeridhika. Kasema usiweke sahihi, akaweka na mimi nikaweka. Ilikuwa mimi sisi wawili peke yetu. Tukasema basi tuende tuyatangaze. Kaenda kwa tangazo, yeye kwa upande ya Jubilee, mimi kwa upande yetu ya ODM na NASA. Tukatangaza. Tukakubaliana ya kwamba tutaunda tume ya kutekeleza yale yote ambayo tumekubaliana ili Kenya irudi sawa. Pale ambayo waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka Kenya iende, yale ambayo yalikubaliwa mwaka 63, miaka 55 zilizopita. Limwambia mimi sitaki nusu mkate. Mimi naongea kwa niaba ya wale mamilioni ambayo wako nyuma yangu, ambayo wanataka kuona haki itendeke. Na wewe vile vile una watu ambayo wewe unawakilisha. Tunataka kuona kama tumerudisha Kenya kwenye gurudumu pale ambaye waanzilishi wa taifa waliweka. Unajua pale ambaye mambo zilianza kwenda tenge, pale ambaye mvua ilianza kunyeshewa Kenya, tunajua ni wapi. Turudi pale ili tuanze pale tukielekea mbele. Na tusiangalie uchaguzi wa mwaka 2022. Tunaangalia miaka 50 ambayo itakuja. Maana tunataka Kenya iwe kama taifa, kama Korea Kusini, kama kule upande wa Malaysia, kama kule India na kadhalika. Na inawezekana Wakenya wanaweza kufanya haya. Tukakubaliana na uhuru. Tumetangaza na sasa ile tume jana ilichapishwa kwenye gazeti. Imeanza kufanya kazi. Na hiyo tume italeta pendekezo ambaye sisi tutatekeleza. Wakipendekeza ati tutaleta sheria mpya, itakuwa namna hii. Wakisema tufanye marekebisho kikatiba, tutafanya haya. Hakuna mtu ambaye anaweza kutukataza sisi. Tunataka kutengeneza Kenya pale ambaye Muislamu anaweza kusimama na achaguliwe kama kiongozi wa Kenya.
Kama rais wa Kenya. Hiyo ndiyo Kenya ambayo tunataka. Je, nyinyi mnataka? Mnakubaliana na mimi? Maana yake hatutaki Kenya ambayo kama mnataka kusimama kama rais, angalia huko na makabila ngapi? Kabila ngapi? Hapa na pale. Hiyo sio Kenya tunataka. Nataka Kenya ambaye hata awe mtu ambaye anaitwa El Molo anaweza kusimama na achaguliwe. Hassan Joho anaweza kusimama kama rais na achaguliwe. Sio? Hiyo ndio Kenya tunataka kujenga. Hii vitu vizuri haizi kwa rais. Ndio sababu mimi nimefanya haya. Nimefanya haya nikijua pale tuko na pale tunataka kuelekea. Kwa hivyo mimi nimekuja kwa Waislamu siku ya leo kutafuta support ya Waislamu kwa hii kitu ambayo inaitwa handshake. Nimwambia Uhuru, leta mkono yako, ameleta na mimi nimeleta. Sasa jana si mliona? Mliona jana? Alileta yake akasema hiyo ni kama ahadi. Na ahadi ni nini? Ameleta yake na amenipatia yangu. Kwa hivyo kutoka hapa mtaanza kuona. Kwanza tunazindua ile tume. Alafu tutaanza kuja kuongea na Wakenya kuwaeleza vizuri. Na tumesema tutakuja kuanza hapa Mombasa. Hiyo handshake tutakuja kuzindua hapa Mombasa. Na kueleza Wakenya kinagaubaga yale ambayo tunataka kufanya, ile Kenya ambayo tunataka mpya, na kuuliza Wakenya vile vile maswali, nyinyi mnatakaje? Naelewa sawa sawa? Naelewana vizuri? Waislamu mko tayari? Mko tayari? Wangapi wanaunga mkono nione? Takbir! Takbir! Tulisema ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Mali mingi ya Wakenya inahujumiwa na watu wachache ambao wamewekwa pale kulinda. Mali mingi zinaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Ufisadi imekuwa ni ugonjwa wa Wakenya hapa. Nilimwambia Uhuru Kenyatta, angalia kule Malaysia. Juzi wamechagua mzee wa miaka 92 ambaye alikuwa amestaafu. Yule jamaa walipokuwa wanaonekana wameshindwa na kazi, wakasema mzee arudi. Mzee ametoka kule ustaafuni, amerudi kazini. Akachaguliwa. Ameshinda vijana. Na alipoingia namna hii mara moja amefuta kazi na ameshtaki mawaziri 9. Wamewekwa ndani. Ameshika wafanyabiashara 150. Alifunga kiwanja ya ndege na bandari, hakuna watu wa kutoka ili wale wewezi wasitoke. Ameshika wafanyabiashara 150. Askari polisi 200 ameweka ndani. Mahakama majudges 50 ameweka ndani. Ndani ya wiki moja amerejesha dola bilioni 50, pesa ambayo ilikuwa imeibiwa na wale wezi. Kwa hivyo niwaambie Uhuru, sisi tufuate hiyo nyayo. Na ni jana mliona mimi nitoa mfano, kama wewe ni mwindaji unaenda na jibwa na umbwa kwenda kuinda, undo akiona msongaleni anafuata, akiona sungura anafuata, akiona swara anafuata. Lakini ukiona kama umbwa ameingia msituni na anarudi na mbio na mkia yake iko hapa katikati ya miguu yake, najua kuna hatari, toroka mara moja. Labda ameona nini? Chui.
Chui hawindwi na umbwa, chui inataka simba. Kwa hivyo kuna chui pale ndani msituni inataka simba. Tutatoa simba kwenda kushika hiyo chui, tumalize mambo ya ufisadi kabisa katika taifa letu. Inawezekana. Hayo yote iko ndani ya hiyo MOU ambayo tumeweka pamoja. Kwa hivyo tumetoka, tumeanza safari hii. Gari imetoka kwenye station, meli imeng'oa nanga, itaenda. Wengine wapende wasipende, tutafika pale tunaelekea pamoja. Takbir! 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 Asanteni sana.